Habari za asubuhi. So shinikizo la damu au tunaweza shinikizo la juu la damu ni ugonjwa sugu wa ambapo msukumo wa damu unakuwa uko juu kuliko kawaida. Na hiyo mara nyingi inafanya moyo unakuwa unafanya kazi kwa nguvu pia kuliko kawaida ili kuweza kusambaza damu kwenye mwili. Matokeo yake moyo unaweza ukaumia, figo zinaweza kuumia na viungo vingine pia vinaweza vikaumia. Lakini awali mara nyingi huu ugonjwa hauna dalili kabisa. Kwa mtu anakuwa yuko nyumbani, yupo kawaida, ametulia. Na ndio maana tunaita silent killer. Mtu anakuwa hahisi chochote, hahisi dalili yoyote, hana sana sana, labda anaweza akapata kidogo kutokuona vizuri, blurry vision, au akapata maumivu ya kichwa hapa mgongo nyuma, au akapata ganzi ganzi ambayo anaweza akaipotezea asifanyie kazi. Lakini baadaye ile ikaendelea kuumiza baadhi ya viungo, mfano figo, ukaanza kuvimba miguu au moyo, kifua kinauma, kinabana sana, unakosa pumzi, na hiyo ikaja ikakuletea shida sana baadaye. Au unaweza ukapata kupooza kwa sababu labda unaweza kaumiza ubongo, macho yakaumia, kwa hiyo ukawa unashindwa pia kuona kabisa. Unaweza ukapata kitu tunakiita hypertensive retinopathy. Kwa hiyo sasa haya yote unaweza ukayazuia. Haya matatizo yote ya viungo kuumia kutokana na shinikizo la damu kuwa juu, unaweza ukayazuia kwa kufanya kitu kimoja tu. Tunaita hypertensive screening. Yaani unaenda una screen au kutafuta kuangalia kama pressure yako iko juu. Na mara nyingi huwa ni bure. I mean, unaweza ukaenda tu hospitali tu yote kwamba naomba nicheck pressure. Ni bure na haikumalizii dakika 10. Haimalizi. Sana sana itakuwa ni dakika 5 labda maximum. Kwa ni vyema sana ukaenda ukacheck, kwa sababu ukiacha kwa muda mrefu matatizo yake yatakuwa ni mengi na yatakuwa ni makubwa, yatakukost muda zaidi ya hizo dakika 10 na yatakost gharama kubwa, wakati unaweza tu ukaenda ukacheki ukaondokana na hilo tatizo. Kwa hiyo naomba ukitoka hapa au ukipata muda wako leo, nenda kacheki hiyo pressure isije ikakuletea shida sana baadaye. Karibu sana.